Tayari umeona kikosi chako cha Yanga na mmeibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Red Arrows. Kipi kilichokufurahisha zaidi leo, mzee wangu?
Chanifurahisha ni sherehe yenyewe imefana sana na Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri.
Apiga simu Mama Samia, tuangalie kamera.
Mama Samia kapiga simu na makamu wa rais. Kwa hiyo hiyo imenifurahisha sana na sherehe yenyewe tumejaza viwanja vyote. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Kwa mara ya kwanza umeona wachezaji wenu wapya mliowasajili akiwa Clatous Chota Chama ambaye alikuwa akicheza Simba, lakini kwa leo hii mmemshuhudia akiwa na uso wa Yanga. Achana na kule mechi za Afrika Kusini. Leo hii mmemshuhudia katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wewe matarajio yako kwa Chama kina Dube, matarajio yako ni yapi?
Kwa Chama atakapokaa vizuri na Gamondi ataperform, na Dube sina wasiwasi naye.
Kituo kinachofuata dhidi ya mtani wenu Mnyama tarehe 8 utatoka?
I said sikudanganyi, atakufa.
Mzee Chale, mnaweza kumzuia mnyama?
Unajua nini?
Jana akashinda 2-2 mzee Chale.
Sikiliza, hata psychology yao tu kwanza kuona ile vibe, yaani tumeshawamaliza hapa.
Nao jana si walijaza?
Walijaza, lakini wewe unaona hata viongozi wao wanasema supu, badala waongee mambo ya mpira wanasema supu.
Si kweli mlikunywa supu?
Unaona,
Jana mnyanywa supu Jangwani.
sawa, supu tumekunywa, lakini supu si chakula, inahusiana nini na mpira?
Wanasema nyinyi bila supu hamkati keki.
Si pesa, pesa, pesa.
Supu za bure mnapenda. Mzee Chale.
French Charles wewe daraja anajulikana Karungushi.
Kwa hiyo tarehe 8 unampiga mtani goli ngapi?
Mwanangu mimi namhurumia, nampiga nne.
4. Shukrani sana mzee. Safari njema kwenda Roma.
Asema nashukuru sana kwa kunichukua, maana mimi ndio naanza kuzungumza na vyombo vya
Kwa mara ya kwanza ukajiona mzee Chale.
nitajiona basi pale namtumia mke wangu akiwa pale Tarakea, namtumia na mama yangu
Hebu atumie salamu kidogo pale. Mbona unakuja na mkeo, umekuja peke yako?
mwanangu mshiko.
Sasa mbona umekuja?
Sasa kwenye tawi mimi na kila kitu baba, angalia mimi ni noma, ngoja nikuonyeshe.
Marecha mwenyewe. Mzee unasema mshiko wakati una kadi ya.